Karibu, nipo na Loja Simba. Baraza Loja, habari yako?
Safi damu.
Mambo ya mazuri.
Mungu awasaidie.
Hatimaye Young Africans wamewafunga mara 6 mfululizo, wanabandika mabango ya kuskani. Ushapita kwenda kuskani?
Nimeona. Unajua lazima tuseme ukweli, ni vitu ambavyo si vizuri sana kwenye klabu yetu kama Simba kufungwa na Yanga mara sita mfululizo. Ni awamu nyingi sana kutokana na ubora wa Simba na ukubwa wa Simba. Kila tukutana nao watotea watufunga. Lazima tujiulize tunakosea wapi na kwa nini si Yanga atufunga. Ni jambo ambalo limeleta taharuki kubwa sana. Mara sita mfululizo ni awamu nyingi sana kubwa. Nimeona kuna baadhi ya wanachama na wapenzi wadau wa Simba katika nafsi zao, moyo wao hawajafurahia. Hata mimi sijafurahia, lakini kikubwa sana nikalaumu sana. Nikiangalia mechi ya juzi, timu yangu kiufupi ilipambana sana. Ilipambana na ilipata nafasi tatu za wazi ambazo tumeona Kapombe na nilio tatu za wazi. Wazi kabisa, lakini tukashindwa kuzifaini kuzitumia. Wenzetu wapata nafasi moja wakaitumia na kweli wakapata goli, lakini goli lenyewe ndio kama hivyo unaona bado lina mashaka mashaka. Wengine wanasema sio goli, wengine wadai ni goli. Lakini mimi nataka kukuambia tu kikubwa, tusiangalie ile goli la Yanga, tuangalie sisi kwa nini tumepata nafasi tatu zile za muhimu hatujazitumia. Tunaweza tukalaumu refa unani na nani. Sisi pia na sisi tufunge. Tukifunga tuone kama refa kweli atakataa au aweza atakubali. Lazima hiyo swala watu wajiulize. Lakini mimi naona tu uongozi na uongozi kwa ujumla lazima watulize akili, wajue wanakosea wapi. Yaani ni mambo ya aibu, ni mambo ambayo hayatii furaha kwenye klabu yetu. Kufungwa na mtani mara sita si jambo zuri. Kwa hiyo bado game zipo kwenye ligi yetu ya NBC. Bado kuna vitu vingi, lakini inatakiwa tu uongozi wenyewe wajitathmini, waangalie mechi za dabi tunakosea wapi. Tumefungwa, lakini lawama nyingi sana zimeenda kwa Arajiga. Kila mtu hii goli si goli, hii goli si goli, lakini kikubwa hii na sisi pia napo sisi tulifunga hapo. Na sisi tufunge. Kikweli kimpira Simba kacheza tena sana. Sasa shida ku score ndani mle, nafasi tatu za wazi tumekosa, tumefungwa na Yanga Africans.
Mnyama ameondoka, ameelekea kule Botswana kwa ajili ya mchezo wake wa kimataifa dhidi ya Gaborone. Namna ambavyo umekitazama kikosi chenu kilivyocheza katika mchezo wake wa mwisho dhidi ya Young Africans, matumaini yapo ya kusonga mbele?
Kwa Simba sina shaka kwenye mashindano ya klabu bingwa, sina shaka nao. Simba ni mzoefu, ni mtu ambaye anajua mashindano yale, fitina za mashindano anafahamu kwa ubora wa Simba na Afrika pia wanaifahamu. Mimi timu yangu sio mbovu wala sio mbaya. Timu yangu ni nzuri, timu yangu ya ushindani. Hata mechi ya juzi ya Yanga nikiangalia kikosi changu si kibaya, ni kizuri. Mpira ulicheza na kila mtu kauona. Mistake ambayo ilitokea ndio maana tukafanya tukafungwa. Kwenye klabu bingwa Simba anakuwa ana change, anabadilika. Sababu yale mashindano anafahamu na hivi anaelewa mbinu zake. Kwa hiyo mimi sina pressure wala sina shaka. Hata hii mechi na ya Jumamosi na Botswana, kwa mimi naipa sana timu yangu ya Simba. Sababu gani? Lazima kule tushinde nyumbani, tumalizie tuende hatua inayofuata. Mimi kwa hilo sina shaka na sina pressure. Ubora wa kikosi changu na timu yangu iko vizuri na timu yangu ina mbinu nzuri kwenye mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo mimi naamini Simba tu lazima atafanya tu vizuri kwa Jumamosi.
Kuna baadhi ya mashabiki wenzio wa Wekundu wa Msimbazi Simba wameanza kumnyoshea kidole mwalimu Fadlu Davids na kusema kwamba hatoshi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Endapo Simba ikitaka kupata mafanikio zaidi ndani ya ligi kuu Tanzania bara, basi itafute mwalimu mwingine. Wewe kwako hili unalichukuliaje ama unaonaje uwezo wa mwalimu Fadlu Davids mpaka hapa hivi sasa alipofikia?
Unajua siku zote panapotokea tatizo lazima yaje matatizo. Simba angeshinda hayo yote isingetokea. Sawa? Yaani game ya dabi Simba angeshinda wasingesema kama mwalimu mbaya. Lakini kwa mimi Fabi ni kocha mzuri. Ni kocha ambaye kaomba ile timu yeye mwenyewe ndio aitengeneze awe nayo. Tumeona katika msimu uliopita timu alikuwa nayo, lakini haya yote ambayo wewe unaosema, watu wanaosema yanatokea kutokana na timu tu juzi faini ilifungwa. Na mtazamo wao, fikra zao, wanajua hata kwenye ligi Simba itafanya vibaya. Hamna kocha mzuri apewe muda, apewe nafasi, apiganie klabu yake, apiganie nembo yake, afanye kazi kwa weledi. Unajua siku zote ukiona yametokea jambo la tatizo, kila mmoja anakuwa na maoni yake.
Kuna mwingine atakwambia refa ndo alikuwa mbaya, kuna mwingine atakwambia kocha huyu sio mzuri, kuna mwingine atakwambia kikosi sio kizuri. Kwa hiyo mitazamo ya kila mtu huwezi ukamzuia. Lakini nimeona kuna baadhi ya wadau wanasema kocha atoshi. Yaani kwa maono yao ni bora atoke au wampe timu Matola kwa muda ili waendelee kutafuta kocha mwingine. Mimi nasema hakuna kitu kama hiko. Fabi ni kocha mzuri, ni kocha mwenye mbinu. Tumeona timu ilivyocheza. Unajua kama kocha mbaya, kama kocha hafai, tumeona katika mechi ya dabi timu inachezaje, lakini timu sisi ilipambana. Lakini hayo ni maoni ya wanachama na wenye timu yao. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa na uchungu baada ya kufungwa. Kwa hiyo kwa mimi maoni yangu mimi naona tu kocha anafaa na bado ana uwezo, tumpe muda na tumwachie yeye nini ambacho cha kufanya, tuone kwenye klabu bingwa na tuone kwenye ligi yetu hapo mwanzoni atafanya kitu gani. Lakini mimi nampa asilimia kubwa sana. Kuanza kufungwa kwenye ngao sio kama ndo basi yani amna malengo ya kuchukua nini ligi yetu ya NBC, haiwezekani. Hii ligi
Lakini wanasema ili mradi uweze kuwa bingwa lazima umfunge mpinzani wenu. Simba hivi sasa imeonekana ina mfupa mgumu mbele ya Young Africans. Mnafungwa mara 6 mfululizo, na ukiwasikiliza Young Africans wanatamba hivi sasa, wanasema mara 10 mfululizo watawaadhibu.
Tutawafunga. Yaani ukiangalia bado tuna mechi mbili za kwenye ligi ya raundi ya kwanza na raundi ya pili. Sawa? Ili watu hilo waondoe hofu. Kweli Yanga katotea mara 6 mfululizo. Hiyo ni kweli. Na kila mtu ambaye moyoni lina
Amewatia kama ubora wa Young Africans ndio umeamua.
katotea. Sio kama wana mpira huo mkubwa sana, wa timu bora kubwa sana, hakuna. Timu ya Yanga ni wale wale tu. Ni timu ambayo ya kawaida sana.
Roja mara 6 mfululizo mnaotewa.
Kwenye mpira kuna mistake. Ukiingia kwenye mechi ukifanya one mistake ndio kwa fanya anakuadhibu. Katotea master katotea, lakini sisi tutajipanga. Bado tuna mechi mbili za kwenye ligi. Kwa hiyo hata wana Simba waondoe hofu. Na imani wana uchungu na vile wanaumia. So kana na kupiga mara sita mfululizo ni mara nyingi sana kwenye klabu kama kavi ya Simba. Kwa hiyo tutulize akili, tuache malumbano, tusigombane. Yaani ndio kwanza ligi inaanza. Hii ligi bado saa Simba hajacheza, Yanga pia hajacheza. Kwa hiyo kikubwa zaidi tuwe kitu hiki kimoja, tushikamane. Tuache haya mambo ya mechi ya dabi iliyopita. Kweli tuna uchungu na kweli tuna hasira na kweli tunaumia. Sababu kufungwa sita mfululizo ni mara nyingi. Lakini haya mambo tuyaondoe, tuangalie ligi itaanzaje, tuangalie kwenye klabu bingwa tunaenda kushirikaje, na vile vile kwenye mechi ambayo itakayokuja kuja kukutana nao tena katika kwenye ligi, mimi amani tutawafunga tu. Yaani mbinu ambazo wao wenyewe wajua wamekosea wapi na kwa nini wanakosea, na bado ligi ipo. Hiyo swali hilo wana Simba waondoe hofu.
Roja, ni kweli wekundu wa Msimbazi Simba hawana mchezaji ambaye anaweza kuamua katika mechi kubwa kama ambavyo mwalimu alivyosema kwamba mchezaji mwenye X factor hayupo ndani ya Simba.
Unajua unapofungwa unakuwa lazima uchanganyikiwe, lazima waandishi habari nao wanakuwa na mitego yao ya maswali. Kwa hiyo kama Fabi kaongea hivyo, labda ni maono yake, lakini hayo yote alipewa. Kapewa kina Soa, kapewa kina Maema, kina Kibu wako pale wana uwezo mkubwa, kina Hawa wana uwezo mkubwa, labda tu yeye mwenyewe anadai, labda kama ilivyosema anadai anataka mtu ambaye mwenye kuscore, mwenye uwezo zaidi. Wapo Afrika hii kama klabu ikitulia chini na ikitafakari, wamtafutie mtu ambaye yeye mwenye anaodai, mwenye uwezo mkubwa, ambaye mwenye nafasi moja, moja kakosa, moja kafanya nini? Kafunga. Wapo wachezaji kama vile mfano kama wakina Mayele na John Bocco, tunaona enzi zao miaka ya nyuma ile walikuwa nafasi moja kakosea, nafasi moja anafunga. Kwa hiyo mimi kwa Beto, kama kocha anahitaji mtu ambaye wa finishing nzuri ambaye wanamhitaji, bado kuna dirisha dogo linakuja. Kwa hiyo uongozi kae chini, tafakari, tafuta mtu ambaye anafaa wampe ili mambo mengine yaendelee mbele.
Nafasi ya Young Africans kimataifa unaiona akifika mbali?
Si rahisi, na kila mwaka wanakuwa tu kwenye, na safari hii wameenda wa Angola Ina maana wanapiga Angola na wanakuja hapa na wakileta masiala wala wakishia katika hii raundi ya kwanza hii.
Huoni Young Africans wakitoboa?
Nje ndani. Hawana timu hiyo.
Huoni Yanga katika hatua ya makundi lo?
Hawana timu hiyo, mimi nakwambia. Timu yao ni ya kawaida sana. Tumeona mechi ya siku ya Mwananchi na Bandari na hii mechi ya Simba ya kwenye dabi, tumeona ni timu ya kawaida sana.
Sio kama ina uwezo mkubwa huo labda wa kutisha, hakuna. Uje klabu bingwa watakuwa uwe na mbinu, uwe na uzoefu. Simba ana uzoefu, Yanga uzoefu hana. Yanga anajua mechi za hapa nyumbani. Utaanza fitina kwa marefa na mwingine mipango ili kushinda, lakini kwa mimi ninavyoona kwenda mbele kwenye hatua inayofuata Yanga Africans uwezo hana.
Kwa hiyo Yanga ni timu ya kawaida kwa sasa,
Hata sana sana, yani sana.
haina maajabu yoyote.
Mimi nimeona mechi mbili za Yanga, ya Bandari na hii ya Simba. Ni kawaida sana. One mistake tu Simba imetokea ndo wakatotea. Hata ile mechi na Bandari uliona wale vijana walivyokalia kooni. Kwa ni timu yao, ni mimi naiona kwa mimi ni timu ya kawaida tu. So sio timu ya ushindani na sio kama timu bora. Haina uwezo huo. Huko wanapokwenda watakuwa uwe na uwezo mkubwa zaidi kwa kweli. Na vivyo uwe na watu wenye uwezo.
Mwalimu Romain Folz hana uwezo huo, hana makali hayo.
Mbinu hana, mpango hana. Fitna wanaziweza za nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Yaani mipango ile ya kuona watu, mtu beki Pacome kakaa kama vile sentafu. Goli linafungwa watu wasema kaka hiyo ndio mipango yao. Kwa mipango hiyo, hiyo wanaiweza. Kwa mpira chini hivi uwezo mpira, uwezo hawana. Wa timu ya kawaida sana.
Shukrani sana Roja.
Asante sana.
Asante sana.